Pia wa Mtoni Bar and Lounge ambao wao of course wanapatikana maeneo ya Kilakala mkoani Morogoro. Na tukishamaliza hapa, washiriki wote na wanangu wote tunaenda Mtoni Bar. Kisekunde kadhaa. Sawa. Tumeambiwa dakika ni moja tu. Course unajulikana kwa mshindi wa kwanza pamoja na mshindi wa pili, si ndivyo? Bana, Saidi njoo. Wote njoo, njoo, shuka mwanangu, oya, njoo, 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 njoo.
Washiriki msiondoke.
Njoo hapa mbele. Njoo.
Wewe unaacha mwili na kuuliza. Kuna mtu leo anataka kuacha mwili. Pigana uwanja. Washiriki wote turudi hapa tafadhali. Washiriki wote turudi hapa eneo la tukio. Saidi, simama sehemu yako hapo.
Kwa majina naitwa Shafii Kasim Saidi. Hii ndio mara yangu ya kwanza kushiriki Tonge Nyama, ndio leo naanza kushiriki mashindano hili hapa. Mashindano haya mazuri sana. Sema pale nimeshindwa kidogo, kuna mkono wa mtu si bure. Ndio mpaka nimeshindwa, akanizimia akanife kwa sababu ya kula. Pale kuna mkono wa mtu. Yaani mashindano haya hatari. Ndio siku ya kwanza nashiriki, ndio leo na sijawahi. Na pale kuna mkono wa mtu nilikuwa naweza kumaliza. Kwa sababu mimi peke yangu nakula nusu nzima ya ugali, hata na kuku nusu, ila pale kuna mkono wa mtu, nakwambia ukweli kiongozi wangu. Ila Brother Saidi hatari.
Au sio?
Brother Saidi hatari kwa sababu anakula ndoo mbili peke yake Brother Saidi. Brother Saidi hatari. Yaani hamna mtoto anamweza Saidi kitani msafu nzima hata mino. Saidi kwa kula hatari jamani Saidi. Mimi nimeshindwa, ningekufa leo. Ningedondoka hata ungeniokoa. Kwa sababu nilikuwa nakula chakula kinanikaba kipiti. Kwa kauli niona nimeshuka nimeenda kutapika. Nimejua nimetapika hapa, nimetapika mara tatu. Chakula hakipiti kinakaba hapa hakipiti.
Baada ya kula pale kuna kitu gani ulijisikia labda mpaka ukataka ukaanguka chini?
Kizunguzungu. Kizunguzungu bro, nimesikia kizunguzungu akaniwa hata bado nusu nizimie. Kichwa mpaka sasa hivi kichwa kinaniuma ni, kichwa kinaniuma kizunguzungu.
Hii kushiriki ni mara ya 4. Hii ni kipaji changu anipa Mungu. Nakuwa mazoezi asubuhi, nikiamka asubuhi nakuwa chapati 10, chapati 20. Mwisho wa siku ndio nimekuwa kama leo kama hivi, namshukuru Mungu nimejaliwa nini? Nimefanikiwa, shindano langu nimeshinda, namshukuru Mungu.
Umetumia dakika ngapi kumaliza?
Dakika 6, nimetumia dakika 6. Sina gusagusa misho zangu napigaga au kwangu mimi nagusagusa, kwangu mimi sina gusagusa tu. Ya.
Oh, unakula huku huku unamaliza.
Mimi huko asubuhi nikamka chapati zangu 20, mchana chapati zangu 20 basi. Mazoezi mengi kule, kena kule kwangu kama usiku mbona mkao napigia simu mkango nipekee chakula tu ugali kilo 2 kilo 3 basi. Kena misho zangu, kija misho zangu stand ya jezi, misho yangu ya jezi, piga misho zangu ya jezi, nikisikia njaa mchana kula chapati zangu 10, mida ikifika na kwa familia yangu basi. Usiku mimi siri, nikienda usiku nagusagusa tu basi na mambo yangu.
Sasa mke wangu.
Mara kwanza mke wangu akushangaa, anaona tu kawaida, yani ndio nilivyo tu, kipaji sio sema nini mgeni yani ni blaza yangu. Nimetembea mikoa 21 yote nimeshinda yote, sio kufeli, nimeshinda yote. Kwa Tonge Nyama hii nimeshinda yote, sio kufeli.
Kwa majina naitwa Moze Kamana, ni founder wa Tonge Nyama, na hii tunafanya sasa hivi ni awamu ya 10 tangu tumeanza mwaka jana, na lengo ni kufanya zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi kupitia. Kwa hiyo Tonge Nyama ni zaidi ya kile watu wanachokiona tunachokifanya. Lengo letu si hapa ni kukusanya watu, kuwa karibu na watu, kutengeneza mahusiano nao, kuweza kuwahamasisha watu wapende kufanya kazi, kuwa wazalendo, kupenda vya kwetu, pia kuvitangaza vyakula vyetu na tamaduni zetu. Fanya zaidi na zaidi, watu wategemee makubwa ukilinganisha tulivyoanza na sasa na tunapoelekea, maana kuna makubwa zaidi tunaenda kufanya. Ile Saidi kushinda sio kwamba hakuna mtu wa kuweza kupambana naye, wapo watu wanakuja wa kupambana naye, lakini ukiangalia uwezo wa Saidi uwezo wake maana yake ni anastahili kweli kuwa mshindi wa kwanza, kwa sababu kama Mapovu alikuwa wa moto. Mapovu alishawahi kula maandazi beseni Umeona, lakini alikutana na Saidi akachemka. Kwa hiyo Saidi nahisi kuna mwingine ambaye anaweza kupambana naye, ila sidhani kwa Morogoro kwa sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.